Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo tukiwa tunaangazia tatizo la ugumba ama utasa wa daraja la pili, tukiwa tunasema Kiingereza ni secondary infertility. Huyu ni mtu ambaye tayari amepata ujauzito lakini baadaye anakuja anatafuta mtoto anakuwa hawezi kupata. Kwa mwanamke na pia kwa mwanamume, kama daktari alivyotueleza, umezalisha mwanamke wako, baada ya muda miaka unakuwa huwezi tena kupata mtoto. Tatizo liko wapi? Ndilo ambalo tunaangazia hii leo, na kama kawaida ya Jukwaa la Afya tunapenda sana kuwashirikisha wenzetu kule mashinani. Mwanahabari wetu Boniface Barasa ametuandalia maswali kwa daktari, nadhani maanake daktari una maswali mengi tu hapa, watu wanataka kujibiwa, lakini kwanza wacha tusikie nyanjani, kisha baadaye tutarejea ndani ya studio.
Mimi naitwa Lelero kutoka Baragoi. Mimi kaaji kidogo hapa Maralal, lakini kwetu nyumbani ni pale. Hii dawa ya kienyeji tunaweza tumia tupate mama huyo ambaye hapati mtoto tasa, pate mtoto. Hiyo ndio swali langu.
Kwa majina anaitwa Mzee Ibrahim kutoka hapa Maralal. Mimi ni mkazi hapa mzaliwa. Ningeomba daktari kujua kama kuna mke na mume wote ni tasa, lakini nilikuwa naomba kujua ule mwanaume ambaye ni tasa kama kuna dawa yoyote anaweza kutumia, kwa sababu sisi Wasamburu tuko na ile herbal ambaye mtu akiwa tasa anaenda kunywa hiyo mti. Sasa sijui daktari vile utaniambia.
Kwa majina naitwa Chopo, mkazi hapa Samburu. Ningependa tu kuuliza daktari ya kwamba mwanaume ambaye ni tasa anafaa kufanyiwa nini ili apate kupata mtoto?
Kwa majina naitwa Antonella Loduka, mimi ni mkaazi wa Maralal. Kuna swali ambaye ningependa kuuliza daktari ambaye huwa inasumbua sana ndoa mingi, inatokea kwa mwanamke, kwa mwanaume, haswa kwa mwanamke. Mwanamke akijipata hana uwezo ya kupata mtoto inakuwa ni changamoto kwa ndoa. Inabidi wengine wanaachwa, wengine wanavumiliana tu mpaka inafika mahali huyo mama ataweza kupata mtoto. Na sasa swali langu ni daktari, ningependa kukuuliza kama sasa mimi ni mwanamke ambaye sipati mtoto, naweza pata dawa gani ambayo inaweza nisaidia niweze kupata ujauzito? Kwa maana ndoa bila watoto inakuanga ngumu sana. So ningependa unieleweshe niweze kujua ni gani haswa akitumia mama ambaye ni tasa inaweza kumsaidia kwa njia moja ama lingine, ama kwa muda fulani akiweza kutumia kama ni dawa ya kienyeji ama madawa ambayo inatoka hospitalini hawezi kupata mtoto.
Kwa majina ni Gibson Adungo, mkazi wa Maralal. Nina swali nataka kuuliza daktari. Je, mwanaume gumba ana uwezo wa kusalisha? Maana imekuwa ni tatizo sugu katika jamii hii, haswa katika jamii ya wafugaji. Watu tunaamini ya kwamba kama mwanaume unapaswa kuwa na familia yako, unapaswa kuwa na watoto wako. La bila hiyo hakika utadharauliwa na bila hiyo hutaheshimika. Yaani heshima yako itakuwa duni katika jamii. Je, ninauliza, mwanaume gumba anaweza tumia miti ya vienyeji ama dawa gani ili akaweze kusalisha? Maana hili limekuwa tatizo sugu katika jamii.
Naam, asante sana. Ni kazi hiyo iliyofanywa na mwanahabari wetu Boniface Barasa kutoka huko Samburu. Maswali kwa daktari. Nadhani wamekuja wakati mwafaka, manake tumebakisha kama dakika 17 tuingie katika awamu nyingine. Kwa hivyo ni wakati mwafaka sasa daktari pia wa kuzungumza kuhusiana na ili swala la wanaume, manake tumezungumzia sana wanawake na ni vitu gani ambavyo vinasababisha wao kuwa katika hatari. Je, upande wa wanaume ni mambo gani ambayo yanachangia mtu kusemekana kwamba amepata secondary infertility?
Naam. Kitu ya kwanza ni kuelewa mfumo wa uzazi wa mwanaume. Kitu ya kwanza kwa mwanaume kuna zile gorondani, zile testicles. Kitu ya pili kuna scrotum, zile ni mfuko ambao hubebea zile mbegu. Kutoka pale kuna epididymis. Epididymis tunasema kwamba ni store Ni storage ambayo huwekwa zile immature sperms. Kutoka pale kuna zile mishipa ama mirija ambayo tunaita vas deferens ambayo ni mbili kutoka kwa kila gorodani kuna moja. Alafu pia zinapeleka katika the prostate gland mahali kuna the seminal vessel, pale zinatoa zile semen. Kutoka pale unaenda kwa urethra mpaka kutoka nje. So kunaweza kuwa na changamoto ambayo yoyote inaweza kutokana kwa ule mfumo mzima, kama vile inaweza kuwa tatizo kwenye testicles, inaweza kuwa kwenye delivery ya zile sperms, inaweza pia kutokana na zile homoni za mwanaume halimaarufu testosterone. Ile homoni ya kiume ya testosterone huwa inatengenezwa katika testicles. So kunaweza kuwa na hitilafu yoyote ambayo inaleta shida katika ule mfumo mzima. Kitu ya kwanza inaweza kuwa ni zile STIs pia. Mwanamume ambaye amepata STIs kwa muda mrefu ambazo zimefika mahali zime affect zile testicles zake, inaweza kufanya blockage kwenye vas deferens, akuwe kwamba yeye ana erect vizuri, ile shughuli ya nyumbani inafanya vizuri na anatoa zile shahawa. Shahawa ni semen. Lakini anazitoa zikiwa maji maji, tunasema ni rubber bullets tu, haziwezi kufanya chochote. Lakini hazina sperms. Tunamsema yule mwanamume ako na azoospermia. Azoospermia ni ukosefu kabisa wa zile sperms katika yale majimaji ya mwanaume. Ya pili, na vizuri waelewe kwamba maji ama ile semen inatoka mahali tofauti na sperms. Sperms zinatoka katika testicles, nayo semen inatoka katika seminal vessel. Kwa hivyo unaweza kupata moja, unaweza kupata semen bila sperms juu ya zile tatizo ambazo tunasema ni blockage ya vas deferens. Kitu ya pili, inaweza kuwa amepata upungufu wa zile mbegu za uzazi ambazo za kawaida tunasema ni 15 million wa sperm count per 1 ml. Kwa hivyo kila mwanaume ni milionea, anabeba zile sperms in millions, na tunasema zile za chini kabisa anaweza kuzibeba ni 15 million per 1 ml. Tafiti ambazo tumezifanya kuanzia miaka ya hapo jadi kuja hapa juzi, unapata kwamba wanaume wa kitambo sperm count zao zilikuwa zinafikia hadi milioni 100 kwenda juu. Siku hizi wanaume ambaye ako sawa sawa, ule atakuwa juu sana, zitakuwa 40 million. Kwa hivyo utaangalia ni upungufu mkubwa sana kutoka kwa 100 na saizi ziko allowed 40. Kwa hivyo wanaume inaendelea ikipungua juu ya lifestyle ambazo tunaishi. Lifestyle ya moja tutasema ni kwamba kuna wale wanaume ambao wanasafiri kwa muda mrefu kutumia magari. Kwa hivyo zile moto, ile joto ambayo iko katika zile viti amekalia kwa muda mrefu. Kuna wale pia hutumia laptops kuwekelea kwenye mapaja. Kuna wale hufanya kazi katika hoteli, kwenye bakeries, mahali kuna joto kingi.
Joto jingi
Sperm count, sperm haziwezi kutengenezwa mahali kuna joto kingi. Na wanaume hapa watabea witness. Wakati kuna joto, ile scrotum wanga inaning'inia chini. Wakati kuna baridi inarudi juu.
inanywea.
Kwani imetengezwa kwa material muhimu ambayo tunaziita ni cremaster muscles, ambazo zinaweza kudetect wakati kuna baridi na wakati kuna joto. Joto kikiwa kingi haitaweza kuzalisha zile sperm.
Sasa inaporudi ndani ndio inakwenda inafanya kazi ya uzalishaji.
Na pia ina regulate ile joto. Wakati kuna joto inaenda chini kutafuta baridi. Na hapa ndipo sijui kama mshasikia hapa watu wengi husema wanaume ambao husafiri masafa marefu haswa truck drivers, ati wanawake wengi hawana kabisa. Tumefanya tafiti kusema kwamba ile kitu ambayo inafanya hawaperform pale nyumbani ni juu ile kiti ambayo wamekikalia. Wakikalia kwa muda mrefu ile joto inapunguza zile nguvu za wale wanaume, zinaenda chini, wakienda nyumbani wanafeli kufanya ile shughuli.
Sasa ni nguvu za kiume zinapungua ama ni mayai, ni mbegu za kiume ambazo ziko na rotba ndo zinapungua?
Zote zinapungua kwani testosterone hormone ndio hutengeza zile nguvu za kiume. Na ashua ndio, na pia ndio hufanya spermatogenesis, ile uzalishaji wa zile sperms. Kwa hivyo wakati kuna zile joto atapata low sperm count, na wengi watakwambia kwamba mimi bwanangu alipimwa akaonekana kuna 3 million sperm count na hawezi kumfanya mwanamke ashike mimba. Kuna nyingine pia ambayo tunasema ni retrograde ejaculation. Ni kusema badala ya zile sperms zitoke nje kwenye urethra uzione nje, zinafika pale kwenye prostate zinarudi kwenye bladder. Kwa hivyo unapata wanaume wengi anakuambia, mimi nasikia nimemaliza lakini hakuna chochote nilichokiona nje. Kwa hivyo hataweza kumfanya mwanamke aweze kushika mimba. Hizo ni zile changamoto ambazo zinajulikana haswa zile za wanaume, lakini most of them zinachangiwa na lifestyle, maisha, unaishi vipi, unakula nini, kama tulivyoelezewa pale. Mwanaume wa sawasawa kama vile daktari ameelezea ni kwamba unafaa kila siku matunda mawili usikose. Usikose ndizi.
Hayo ya chakula tumwachie zungumza.
Ndio hivyo. Nilikuwa nataka kuweka nguvu.
Wewe twende huku kwengine, wacha mwenyewe atasema mambo ya vyakula.
Hapo. Kwa hivyo
Na uzungumze kuhusu hawa wanaotumia mihadarati, wenye miraa na mogoka na nini pia. Nafikiri watakuwa Wanaingia katika kundi hili.
Ni kweli lifestyle ambayo mwanaume anaishi. Nimegusia hapo awali nikasema kuhusu THC. THC ni kemikali ambayo iko katika bangi, inaitangwa tetrahydrocannabinol. Hiyo ni ile inafanya kwamba katika mwili inaenda kama neurotransmitters, ina affect ubongo na inafanya mwili wa mwanaume usiweze kufanya kazi ya sawa sawa. Kitu ya kwanza nilipokuwa naelezea nikasema kwamba hizi vitu zote communication kutoka kwenye ubongo, na ubongo pale katika hypothalamus glands na pituitary glands pale ndio wanga zinatuma signal through neurotransmitters ambazo zinapita kwenye spinal cord, pia kwenye njia ya uzazi.
Kweli.
Unapopata kitu yote inaathiri ubongo na spinal cord na nervous system, zote zitaathiri mwanaume, na ndio sijui kama pata kwamba mwanaume alipata accident, mwingine aliumia mahali fulani, mwingine alipata matatizo kama ya nervous system, matatizo ya msongo wa mawazo. Yale yote yataweza kuathiri kiungo ya mwanaume, kwani communication kutoka kwa brain hadi kwenye uume zitakuwa na changamoto. Kwa hivyo atakosa zile mbegu za sawasawa, hazitaweza kuzalishwa, pia hataweza kuperform vizuri pale nyumbani. Wale pia ambao wanavuta, wanakula muguka, wale wanakunywa miraa, wale wanakula hizi mihadarati yote ambayo wanatumia dawa zinazo za kulevya, zinaathiri ubongo. Na zikiathiri ubongo, uzalishaji wa zile homoni za kiume haitaweza kuwa sawasawa. Kwa hivyo wengi pia wataweza kukaa pale nyumbani. Unapata mwanaume hata anakunywa pombe mpaka saa 9 usiku. Unapotaka kwenda nyumbani akwambia hapana, kunywa ya mwisho twende nyumbani. Hataki kwenda nyumbani, ana ile uonga ya kwenda pale nyumbani, kwani zile performance yake ya pale nyumbani imekuwa ni shida, na pia uzalishaji wa zile mbegu zao ni shida. Kwa hivyo waelewe kwamba ukiwa mwanaume usiende kwa daktari kumpeleka bibi yako kusema bibi yangu ashike mimba. Yale maneno ya sawasawa unafaa kuyatumia ni kwamba daktari, tumekuja kwako, nimekuja na huyu mpenzi wangu, tumejaribu kwa muda na hatujaweza kufanikiwa. Tutakuja hapa ndio tuweze kujua changamoto ni kwa nani, kwani tumefanya tafiti.
Tatizo liko wapi?
Na siku moja utembee pale utapata kwamba utembee pale Better Health siku moja ukuja uone wanawake ndio asilimia kubwa ambao wanakuja katika hospitali. Wengine tumepima unapata hawana shida yoyote kabisa. Na bwanake amekatalia, hataki kuja hospitali. Hata wengine pia tunawafanyia vipimo, unawaambia wewe unaonekana una zile tatizo la sperm count ziko chini, wanakataa kutumia madawa.
Sasa daktari, kuna kitu kimoja umekizungumzia hapo ukasema kwamba haya yote yanatoka kwenye akili. Ina maana kwamba kuna uwezekano wa kuwa mwanamume yuko sawa, mke wake yuko sawa, lakini mazingira ya nyumbani pia yakasababisha huyu mwanamume akawa hatoi manii vile inavyostahili. Tuseme kama pengine hakuna amani nyumbani. Maanake kuna watu wengi wamekuwa wakilalamika, pengine mimi nina mke wangu, lakini nikiingia nitakapoingia paka nikitoka ni kelele tu.
Haya,
Amani, stress inaweza kuwa inachangia.
stress sana sana haziwezi, lakini inapofika mahali tuite depression.
Depression.
Ile ni tatizo la kimatibabu, is a medical condition ambayo itaathiri functioning yoyote ya mwili, hata hasira. Utampata mwanaume amekuwa siku hizi hata ukimuita jina anakurudisha vibaya. Ukimwambia yeye sijui kuvaa koti vizuri anakuuliza kwani hiyo koti ni yetu na wewe. Yani taki, yani ako na ile attitude, ameanza kupata zile homoni za kike. Na sijui kama ushajua kwamba anapata umama kidogo.
Amefanya nini?
Inawezekana. Nikuelezee, ni vizuri niguzie hapa kuhusu vichochezi hormones. Mwanaume ana zile homoni zake zinazomfanya akuwe mwanaume wa sawasawa. Ile ujasiri, ile umuone ako na devu, atoe base, aweze kuwa na yale mambo ambayo tunasema ni ya mwanaume. Na pia mwanamke ako na zile homoni zake. Lakini inawezekana mwanamke apate homoni za kiume, testosterone, aweze kuwa na zile maubile ni kama ya kiume, kama kumea devu, anaweza kuwa na ile ujasiri. Wengine amemea nywele hata kwenye miguu, kwenye mikono, kila mahali. Wengine hutoa base. Wengine kukosa hata hedhi. Wengine unapata kwamba yani akona zile tu maubile ya kiume, kwani ile homoni ya kiume imekuwa nyingi. Pia wanaume hukuwa vile. Dalili ya kwanza ya mwanaume ambaye ako na tatizo la homoni ni tatizo ambalo tunaita gynecomastia, matiti. Unampata mwanaume ameanza kumea matiti. Ikimea zile matiti inaashiria kwamba zile homoni za kike zimekuwa nyingi na zimepanda, na hapo pia zina lifestyle sana sana.
Na zinasababishwa na nini?
Wale watu ambao kula junk foods, mwanaume kumpata kwa fast food, unafaa kumtoa ndani, mwambie enda usikule hapa. Kwani chakula za kiume si hizo, si chipo, si sausage, si zile processed foods, kwani zina mafuta ambayo hatuhitaji, ambayo inakufanya unaongeza unono.
Unahatarisha maisha. Si noodles.
Unapata mwanamume amepata shape kama ya kike pia.
We?
Unapata anaenda kitwenk huko barabara tu hivi. Kwani
Hapo hapo Daktari Fatma, hebu rudi.
Tueleze, tunazungumza kuhusu
Daktari amezungumza kuhusu mengi mpaka amesema wanaume wanapata shepu za kike. Lakini ni kwa sababu ya homoni hiyo ya kike, yani imekwenda ikazidi kwa mwanamume. Sasa kwa vyakula ambavyo vitaweza kuhakikisha kwamba homoni zako ziko stable, yani ziko kiwango cha sawa, lazima utaepukana of course na vitu kama junk food, lakini pia kuna aina ya vyakula ambavyo viko kwenye familia inajulikana kama indole 3, yani indole 3 carbinol ni vyakula ambavyo vinatoa ile estrogen nyingi kwenye mwili. Tuseme kama ulikuwa na estrogen kwa kiwango cha juu, wewe kama mwanamke au pia kama mwanamume, vyakula vya indole 3 kazi yake ni kwenda na kuondoa ile excess estrogen ambayo imepita kiasi. Mfano mzuri ni kama kabichi, yani cabbage, au broccoli na cauliflower. Ndani yake ndio zina hiyo indole 3 carbinol ambayo hili kabichi.
hili kabichi hili, maanake kuna watu wengine wanasema kwamba kabichi halina faida yoyote kwenye nini.
Kweli kweli, lakini ni kwa sababu wengi wamefuata hizo myths ambazo sio za sawa, especially kwa wanawake. Unapata wanaambiwa ukila kabichi si nzuri sana kwako wewe kama mwanamke, lakini ni uongo, kwa sababu ukiangalia cabbage yenyewe tayari kuila kama salad au kuipika kama mboga itakusaidia sana kwa yule mwanamke ambaye labda ana shida za estrogen iwe imepanda juu sana, au ana shida za hedhi ambayo ina uchungu, ina uzito, au ana shida kama fibroid ama endometriosis na zile cyst. Yaani ni vyakula ambavyo vinasaidia kuondoa ile estrogen chafu ambayo imepanda kwa kiwango cha juu. Na pia mboga hizi ambazo aidha mboga za kienyeji au mboga aina ya spinach itakusaidia. Ukiweza kupata mboga kama terere, zile mboga za green, kazi yake ni kuondoa pia ile estrogen chafu kwenye mwili. Yaani ukiimagine mwili wako unafaa kuwa na kiwango cha sawa cha estrogen. Haimaanishi kwamba ni mbaya, lakini ikishapita kiwango fulani inamaanisha kwamba utaanza kupata shida kama vile mwanamume anapata kwamba amemea matiti, tuseme mfano. Hiyo inamaanisha kwamba ile estrogen ya kike imekwenda ikazidi kwa mwili wake. Sasa njia nzuri inamaanisha kwamba akiwa anakula chakula chake labda cha mchana ama cha jioni, ataongezea hivi vyakula vya aina ya indole 3 carbinol. Na pia kuna jambo muhimu sana ambalo daktari amezungumzia kuhusu joto kwenye mwili. Sasa ukiangalia mwanamke, mwili wake unapaswa kuwa pia na kiwango fulani cha joto ili aweze kupata kuwa na ameboresha afya yake ya uzazi. Ukiimagine mnyama kama vile kuku tuseme, akiwa na yale mayai yake anapatia joto fulani ndio ili apate vifaranga, sio? Sasa yule mwanamke ule mwili wake na kile kizazi chake pia kinapaswa kuwa na joto fulani ili aweze kuwa na kuboresha afya yake ya uzazi.
Na mwanamume naye pengine vitu ambavyo vitamsaidia, maanake hapa tunataka tuzungumze zaidi kuhusu mwanamume.
Na kweli
Mwanamume ni vitu gani ambavyo anastahili kuvila? Tumesema mwanamume ukimpata mahali kuna junk mtoe.
na pia vyakula vya sukari.
Mwanamume huyu anafaa apewe vyakula vipi ili aweze kuimarisha nguvu zake za kuweza kuzalisha na pia nguvu zake za kiume na pia kupata hilo joto ambalo tunazungumzia
Okay, tukiangazia vyakula ambavyo vitakuwa vimejaa zinc, jambo la kwanza, kwa sababu ile inaboresha afya ya sperm health, yani yale manii ya mwanamume. Sasa ukiangalia vyakula kama vile tulivyotaja, ya kwanza ni hizi mbegu za pumpkin ama mbegu za matango, na pia nyama kama vile tuseme umekula beef au red meat, au pia nyama kama maini na figo, ni vyakula ambavyo wataongezea sana kwenye chakula chake. Ukiwa unakula tuseme ni ugali, uhakikisha kwamba unaweza kupata ule unga wa ugali ule wa kiasili wa brown, kwa sababu ule mweupe unapandisha sukari yako kwa kiwango cha juu sana.
ambao haujakobolewa.
Sasa kama haujakobolewa uko sawa. Na pia kiwango pia nacho kina umuhimu. Tuseme yule ambaye labda ni lunch anataka kula chakula chake cha mchana, anaweza kula ule ugali ule unga wake wa kiasili, au kama vile ulivyosema ambao haujakobolewa. Inamaanisha kwamba yani ile rutuba ndani yake, nutrients bado ziko ndani. Alafu pia mboga kwa wingi, kwa sababu tunajua mara nyingi unapata ukisema nyama inakwenda inazidi, labda wakati wa weekend ni wakati wa nyama choma, unapata nyama maybe let's say wanaume wanakula sana pamoja na mihadarati au pombe. Sasa ukiwa umekula nyama zile tuseme ni maini imetayarishwa vizuri, utakula na mboga kwa wingi sana, kwa sababu ile itakuja kwenye mwili wako kupunguza zile homoni ambazo hazipaswi kuwa kiwango cha juu, kama estrogen kwa mfano, itapunguka kwa yule mwanamume ambaye labda mara nyingi anakunywa pombe au anavuta sigara au anakula vitu kama junk food. Kwa sababu pia ukiangalia lifestyle ya yule mwanamume ambaye anafanya vitu kama hivi, vile vitu kama kuvuta sigara na kukunywa pombe Vinakwenda pia vinapunguza madini na vitamin kwenye mwili wako. Mfano pombe inajulikana kupunguza vitamin kama B vitamins kwenye mwili wako. Mfano sigara inapunguza vitamin C kwenye mwili. Ndio utapata yule mtu ambaye anavuta sana anapata deficiency mara nyingi ya vitamin C, au anapata shida nyingi kama za asthma ama vitu kama vitu vinavyomsumbua, shida za kimapafu. Sasa wewe kama mwanamume afya yako unaiangalia wakati unapokula, unakula mboga kwa kiwango cha juu, unakula nyama na pia ambazo zimetayarishwa vizuri, sio ati ni za kukaanga au nyingi za kuchoma. Utakula maini na figo, unakula ule unga kama ni wa ugali, unakula ule wa kiasili au ugali ule wa brown ambao tunasema ugali ambao ndio wa afya zaidi. Matunda yana muhimu kwa yule mwanamume, akiongeza matunda yenye vitamin C itakuwa ni bora sana kwake. Na pia kama tuseme ulikuwa umekula kile chakula chako cha mchana, ukiongeza salad, uongeze vitu vyenye vitamin C kama tomato na hizi hoho, tayari ndani yake zina vitamin C nyingi sana.
Ama ufanye kachumbari tu, sio?
Kachumbari pia ina umuhimu, lakini utaona kama vile tuseme kwa yule ambaye anakula kitu kama pilau, kachumbari yake inakuwa kidogo sana, lakini ni inafaa kuwa yani vice versa.
Kidogo sana,
Uweke ile kachumbari yako iwe nyingi zaidi, uwe tuseme umeweka mayai kama mawili umechemsha, umeweka ndani yake, kisha kando utaweka kama vile tuseme ni ugali, kisha uweke na nyama kando, kisha kama ni chai labda ulikuwa unakunywa, jaribu kunywa chai ambayo pia inaleta ile joto la kiwango cha sawa kwenye mwili. Ndio maana tumetaja kama hiyo, tumetaja ile chai ya aina ya mdalasini.
ambapo cha ile
Hii chai kazi yake ni kurudisha insulin iwe sawa kwenye mwili wako au sukari. In fact, hii cinnamon inajulikana kama nature's insulin. Ni kama insulin lakini ya kiasili. Sasa kazi yake ni kwenda na kurekebisha. Yule ambaye labda anakula vyakula vya sukari vingi anaweza kunywa chai kama hii. Unatumia tu cinnamon moja tu peke yake, ukiweka kwenye kikombe kimoja na nusu cha maji, unachemsha. Ikishachemka yenyewe tayari ina ladha nzuri sana, ina ladha yenye utamu, it's very sweet. Sasa ukinywa ile chai pamoja na kile chakula chako, unapata ya kwamba ile sukari badili ipande inarudi kiwango cha sawa. Sasa kwa mwanamume ambaye labda anapata akiwa anakula vyakula vyake, maybe let's say yuko mbioni juu chini, hawezi kuwa na time ya kuhakikisha kwamba anakula vyakula vya sawa, kwenye sahani yake tu tayari anahakikisha kwamba mboga ziko kwa wingi sana, nyama ambayo iko ni ile ya quality ya juu, tuseme amekula maini, figo au amekula samaki. Alafu pia hakikisha kwamba anaongeza chai kama hizi kwenye diet yake, ndio ili aweze kurudisha sukari yake iwe kiwango cha sawa. Pia vitu kama manjano au turmeric ni chai nzuri sana ambayo kazi yake ni kuondoa ile shida ya inflammation kwa mwanamume ambaye anapata shida ya sperm count ama shida ya manii yake ambayo quality imeshuka. Sawa. Sasa ukiangalia lifestyle yetu vile tunavyoishi, kusema kweli, wengi wanaume wengi wamepatikana na shida ya deficiency pia ya vitamin D. Na ni kwa sababu ukiangalia mtu akiamka asubuhi ametoka labda ameingia kwenye gari, amefika kazi au ni shule, kisha umekaa ndani, yani hautokuwa umetoka nje kwenye jua, alafu wakati wa jioni unarudi ndani ya gari, unarudi nyumbani. Sawa. Sasa mtu kama yule hajapata wakati hata dakika chache za kupata jua kiasi kwa mwili wake ili apate vitamin D. Sasa kwa mtu kama yule anaweza kujipatia dakika 10 au 15 pale asubuhi ili aweze kupata vitamin D, au jioni kama itakuruhusu, wakati wako utakuruhusu. Maana ile vitamin D kazi yake pia ni kwenda na kuboresha afya yako ya manii.
Sawa sawa, tutamzungumzia huyu ambaye ni mwanamume wa ofisi, anatoka nyumbani saa 12 akirudi ni jioni. Hawezi hata kutoka nje kwenda kupata vitamin D.
Jua kweli.
Kuna vyakula ambavyo vitamsaidia, maanake hapa tunataka tusaidiane, tujue mwisho wa kuisha suluhu imepatikana na raha inarudi nyumbani.
Yes, yes.
Sasa basi tunapumzika kidogo, maanake ni saa 6 sasa, tuweze kupata matangazo upande wa pili, lakini tukirudi tutakuwa tunaangazia jumbe zenu hapa, maswali yenu kwa daktari, na pia tutaweka wazi laini zetu za simu kama tutawekewa hapo chini, pengine tuzione nambari za simu ambazo utaweza kupiga ni 0719777777, 0719777777. Kaa na simu yako karibu, tutakaporudi tutaanza kusikiliza simu ili pia baadaye tumpatie daktari nafasi ya kujibu maswali yenu. Usiende mbali, tunarejea hivi punde.